Nikagundua nafasi ya wenyekiti wa bodi ambaye anashikiliwa na Try Again ameteuliwa na mwekezaji, maana yake Mohamed Dewji. Nikajiuliza swali, inawezekana vipi aliyemteua anakwenda kuvunja uteuzi wake, aliyeteuliwa akatae? Jawabu niko hapa kuna shida.
Ni wakati mwingine tena tunakutana ndani ya mastori ya michezo ya Battle TV. Mbele yako ni Mwamba Mikoi Kisugu. Leo nataka tuzungumze naye yale yote ambayo mmeyasikia yaki make headline katika platform mbalimbali Tanzania kuhusiana na Simba Sports Club. Leo ni naye Mikoi Kisugu, mwanachama na shabiki mkubwa wa Simba, tuyazungumze hapa. Kisugu, mambo vipi?
Mambo mazuri.
Kama kawaida.
Unavyoniona hivi, piga jezi yangu ya mnyama size blue kutoka Sunderland the only one. Niko vizuri, niko sawa sawa. Niko sawa sawa.
Wanakuambia sasa hivi Kisugu ni wakati wa wanasimba kufurahi. Naona kama wanasimba bashasha linaanza kurudi.
Bashasha inaanza kurudi kwa sababu matumaini yanaanza kurejea. Ligi imekwisha juzi, tumekosa tournament. Tumekosa CRDB Federation Cup, tumekosa NBC, ni jambo ambalo limetumiza, lakini tunaamini kwa sababu tunakwenda kwenye registration kwa maana kwamba ya usajili. Mimi naamini kwa namna ambavyo watu wanavyosikia tetesi, kwa namna watu ambavyo wanavyoamini watu wanavyokwenda kwenye usajili, lazima furaha inaanza kurejea, na inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu mimi naamini kwamba furaha itarejea kwa wana Simba.
Maneno yalizungumzwa sana karibia msimu mzima wa 23 24 kuhusiana na Simba ilivyokuwa inaendeleza mwendelezo wake. Wapo ambao walikuwa hawakubaliani na kile ambacho kinafanywa na viongozi ndani ya Simba. Wapo ambao walikuwa wanasapoti ya kusema kwamba uongozi unafanya kazi yako vizuri, lakini jana tumeona taarifa imetolewa Simba, tetesi zinazungumzwa na wapo Waswahili wanakuambia kwamba lisemwalo lipo, na wana Simba baadhi wanathibitisha ya kwamba mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi Try Again pamoja na Murtaza Mangungu kuhusishwa na kupigiwa simu na mwekezaji wa Simba kwamba wajiuzuru nyadhifa zao ndani ya Simba. Lakini pia tumeona kwamba zimetolewa nafasi ya wale ambao tayari walikuwa katika bodi ambayo ilichaguliwa na mwekezaji Shangazi pamoja na mwenzake, wao wameshajiuzuru. Taarifa hizi Kisugu, labda wewe unauza ndani zaidi, uambie wana michezo hasa hasa mashabiki wenzako wa Simba Sports.
Ni taarifa ambayo naweza nikasema iko 50-50. Kuna mambo mengine ambayo waliozungumza waandishi wa habari yana ukweli, na kuna mambo mengine ambayo mimi tu kwa kufikirisha naona bado yana shida, hayana ukweli. Lakini mwenyewe baada ya kuona jana kwenye mitandao, kwa nafasi niliyokuwa nayo kama mwanachama wa klabu ya Simba, nikajaribu kuwasiliana na baadhi ya wajumbe. Ni kweli lazima nikiri kwamba alinithibitishia kwamba amejiuzuru, lakini taarifa ya mwenyekiti ya kujiuzuru sikujipa muda kuifanyia research, kwa sababu kwa namna ambavyo ilivyozungumzwa niliamini kwamba ukweli haupo, kwa sababu taarifa nyingi za habari zimekuja zinasema mwekezaji wa Simba amemwambia mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi wa Simba ajiuzuru, amekataa, ambaye ni Try Again.
Ambaye ni Try Again.
Hii kauli peke yake ilinishangaza na kunipa maswali mengi kujiuliza. Hivi Try Again aambiwe na mwekezaji ajiuzuru akatae, nafasi hii amepewa na nani? Baada ya kujiuliza maswali mengi, nikagundua nafasi ya mwenyekiti wa bodi ambaye anashikiliwa na Try Again ameteuliwa na mwekezaji, maana yake Mohamed Dewji. Nikajiuliza swali, inawezekana vipi aliyemteua anakwenda kuvunja uteuzi wake, aliyeteuliwa akatae? Jawabu niko hapa kuna shida. Hapa kuna shida. Kwa hiyo mimi binafsi taarifa za kujiuzuru mwenyekiti nilizikataa mapema, lakini kimsingi umesema lisemwalo lipo kama lipo, lakini pia inawezekana pia lisifanyeje.
Unadhani ni sahihi kwa wanasimba wanachokitaka ya kwamba uongozi ule wa juu, anazungumzia mwenyekiti ambaye yuko ndani ya bodi ya wakurugenzi pamoja na mwenyekiti wa Simba Sports, kutaka watoke katika nafasi hizo waingie wengine?
Kwa mitazamo yao wako sahihi, kwa sababu siku zote kazi kubwa ya shabiki kuona namna ambavyo yeye anapata furaha juu ya timu yake. Timu ikikosa matokeo, hiki kinachozungumzwa tegemee lazima kizungumzwe.
Hichi kinachotokea lazima tegemea, lazima kifanyeje? Kitokee. Sifa ya baba ni yule ambaye maisha yote anahakikisha kutimiliza matakwa ya ubaba kwenye familia yake. Lakini pia sifa ya mtoto msikivu ni yule ambaye aniyepokea matakwa yote yanayotoka kwa mzazi wake. Maana yake kwa siku akilala na njaa ajue baba binadamu leo amefanyaje? Amekosa. Kwa hiyo mitazamo ya wanasimba, mimi binafsi kama Kisugu naheshimu sana. Wana haki ya msingi kutoa mitazamo yao. Wana haki ya msingi kutoa nyongo zao. Na ndio maana muda mwingi nikiongea na waandishi habari nawaambia wana haki kufanya hiki ambacho walichokifanya, lakini kikubwa cha msingi busara na hekima itumike. Kwa hiyo ukiniuliza wana haki, naweza nikasema wana haki ya kuzungumza wanayozungumza. Lakini pia na mimi Kisugu nina haki ya kusimamia katika msimamo ambao mnaofanyaje? Ninaoamini.
Unadhani taarifa hizi kwa nini zimetoka hivi sasa, ya kwamba wale wawili wametangazwa na watu wanakuambia kwamba wamekubali kwamba kujiuzuru, Shangazi mbunge wa Mlalo pamoja na mwenzake, lakini hawa wengine ambao wengi ndio wanatamani kuwaona taarifa zao hazipo taarifa hizo. Unadhani kwa nini kama bosi katoa kauli wajiuzuru, wengine wamekubali, wengine wamekataa, hapa vipi?
Kwanza hili swala la kukataa nyinyi mmepata wapi?
Sasa hao wengine watajiuzuru vipi?
Ngoja kwanza. Hili swala nyinyi la kukataa kwamba kuna watu wameambiwa wajiuzuru wamekataa, nyinyi mmepata wapi?
Ndio lile tunazungumza lisomwalo lipo.
Aliyekuwa na taarifa aliyewachagua, aliyekuwa na taarifa ya kujiuzuru waliojiuzuru, aliyewachagua, ya kusema kuna watu wamekataa, mmepata wapi? Hii mnatengeneza sitofahamu ambayo haina msingi. Na ndio maana hivi sasa nazungumza mimi na wewe, asilimia kubwa ya wajumbe hawajafika mahala kuzungumza namna ambao wao walivyojiuzuru. Lakini nyinyi waandishi wa habari ndio mnawakosea Watanzania kwa sababu wajumbe wote mnawajua. Taaluma yenu inakupeni kubalance story. Kabla hujamhoji Kisugu, ulitakiwa kwenda kubalance story kwa yule mtu ambaye anafanyaje? Aliyejiuzuru. Lakini leo kuja kumuuliza Kisugu, bwana kuna mwingine hajajiuzuru. Nani hajajiuzuru? Na taarifa za kujiuzuru za wajumbe nani anatakiwa ajue? Wa kwanza aliyewaweka.
Wanachama.
Na hawa wajumbe inasemekana waliojiuzuru hatujaweka sisi wanachama. Hawa wameweka katika upande wa nani? Wa mwekezaji. Sisi wajumbe wetu bado wapo. Na wao wakiona busara, wakiamua wajiuzuru itakuwa jambo jema. Wakiona hawana sababu ya kujiuzuru pia itakuwa jambo jema.
Na msimamo wenu kwa nyinyi mashabiki na wanachama wa Simba ni upi? Wajiuzulu ama wasijiuzulu?
Hayo mitazamo ya watu. Kuna kundi linasema wajiuzuru na kuna kundi linasema wasijiuzuru. Hiyo ni mitazamo ya watu.
Kwako wewe Kisugu,
Kwangu mimi nawaambia waangalie tu kile ambacho walichokifanya. Wakiona kwamba tumefanya jambo la msingi waendelee, wakiona kwamba hatujafanya jambo la msingi wasiendelee. Lakini pia hata wanachama ambao wanataka wajiuzuru, kwa nini wasifuate katiba yao ambayo iko wazi? Simba ni taasisi. Nimezungumza awali, huwezi ukamtoa kiongozi kwa Instagram. Simba ina katiba yake, wende wakasome katiba ya Simba, wanachama wa Simba. Wakishasoma, wakishapata maana, mimi nafikiri watakwenda kutimiza matakwa yao.
kumekuwa kama kuna mikinzano katika mashabiki wa Simba, yaani kuna makundi, wapo ambao tunaona kwamba hawapo upande wa kusapoti uongozi uliopo sasa hivi, na wapo ambao wanaonesha kwamba wanasapoti uongozi wa sasa hivi. Yaani kumekuwa kama kuna mashabiki ambao wao kwa wao kuna varangati kwa mashabiki na mashabiki, hasa hasa nyinyi wakubwa ambao mnaonekana mna nguvu kubwa ya kuzungumzia mambo ya Simba na mkaeleweka kwa urahisi zaidi na mashabiki wenzenu.
Ni mitazamo. Jibu lile ni mitazamo tu. Kila mmoja na tafakuri yake, kila mmoja na mtazamo wake. Kwa hiyo ukisema kuna watu wametofautiana, it's okay. Mitazamo lazima watu watofautiane. Unajua, ili ukitaka kujenga familia bora katika nyumba, lazima mitazamo itofautiane. Mtakwenda kutengeneza kitu kilichokuwa bora.
Baba, kama huwezi kupata changamoto katika familia, huwezi familia hiyo ikawa bora. Ili baba uwe bora, iko siku unatakiwa urudi na nyama ng'ombe inapikwa, mtoto anaangalia jikoni, anajua kabisa baba na mama anapika nini, nyama ya ng'ombe. Lakini mtoto aje anakuambia mimi baba leo nyama ya ng'ombe sili. Hizo ndio changamoto ambazo unatakiwa ukutane nazo. Kwa hiyo kama mtazamo wa fikra haupo katika mwanadamu, huwezi kujenga familia iliyokuwa bora. Na ndio maana siku zote sehemu kuna wanachama na kuna viongozi. Maana yake mnapokwenda kusigana katika jambo, inafika mahala mwenyekiti sasa anatumia kura yake ya veto kwenda kuweka nini sawa. Kwa hiyo lazima katika mitazamo watu mpishane.
Kisugu, kuna mpaka sasa hivi kuna mashabiki wenzako wa Simba ambao hamna maelewano mazuri na walikuwa washikaji zako.
Hakuna. Mimi wote watu wa Simba nashukuru Mungu ni washikaji zangu wote. Naongea nao vizuri, tunazungumza vizuri, tunaongea mambo yetu ya Simba vizuri, tunapanga vizuri, lakini swala la mitazamo litabaki kuwa pale pale.
Hivi unadhani kipi kifanyike sasa ili mradi Simba ya msimu ujao yasitokee haya sasa hivi ambayo tumeyaona msimu huu? Wapo wale wa kusema, yani wasiwepo wale wa kusema uongozi uondoke, mara mwekezaji abadilike. Unadhani kipi kifanyike?
Moja tu, moja tu tena dogo sana. Warudi katika nembo ya Simba pale kuna neno moja limeandikwa Simba nguvu. Ndio hilo tu.
Simba nguvu moja.
Warudi tu kwenye slogan ya Simba.
Kwa hiyo nguvu moja ndani ya Simba sasa hivi haipo.
Nasema warudi. Wewe umeniuliza nini kifanyike? Warudi au turudi kwenye slogan ya Simba unasema Simba nguvu.
Moja.